Kenya wameanzisha mbinu ya kutumia sanaa ili kueneza injili ya amani wakati huu wa kampeni za uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Ahmed Warabu na Amulkei Shale wameanzisha hatua hiyo kupunguza visa vya utovu wa usalama mbali na kuimarisha maisha ya kizazi kijacho. Hamza Yusuf alipatana nao katika kaunti ya Garissa na kutuandalia makala yafuatayo.
Kwa kipindi cha miezi 6, kundi hili la vijana limeanzisha shughuli ya kuchora viambazani maeneo mbalimbali ya mji wa Garissa ili kupitisha ujumbe maalum, ujumbe wa kueneza amani.
Our people understand what they see because most of them are illiterate. So me doing graffiti on murals at the grassroots level in strategic places will reach to a lot of people in our community.
Vijana hawa wanafahamu fika kazi hii inagharimu sana, ila lengo lao kuu ni thamani inayojitokeza baada ya kupitisha ujumbe kwa wapita njia.
We pass peaceful messages that are communicating peaceful election and also the need for someone to vote, and every vote is matters for every person, for every citizen, every vote matters.
Kuna kazi tumefanya ambayo iko mahali wazi kama hii hapa, tunakuta imekuja imechafuliwa na watoto, huwezi jua nani amefanya, so ile kazi inakuwa ni ngumu kuhifadhika.
Kama ada, wakati wa uchaguzi hushuhudiwa hali ya utovu wa usalama maeneo mengi ya kaskazini mashariki, na ubunifu wa Mulkhair na kikosi chake ni ishara tosha kwamba kuna matumaini ya kumaliza tatizo hili. Kwa upande mwingine, Ahmed Warab amechora bango hili ili kuzungumza na jamii.
Hii ni irrigation plan kwa sababu vile ilikuwanga Egypt zamani na Israel, na sasa hii mnajua hali yao vile iko. Ya kwanza, wananchi inatakana wabadilike, wafikirie, lakini sio watabadilika hivi hivi, wanataka kubadilishwa sababu hawana masomo, yani hakuna maendeleo yote inaendelea hapa Garissa County. Yani mi nasema wakati wa kusema tumetengwa na serikali imepitwa na wakati.
Nia kuu ya vijana hawa wachoraji ambao walimaliza shule na hutumia muda wao kupaza hisia za amani ni kutoa njia tofauti za kuboresha maisha ya jamii za wafugaji endapo kuna nia njema. Maoni kama haya ya kutumia sanaa kupitisha ujumbe muhimu si kawaida kwa jamii za wafugaji, jambo ambalo wengi sasa wanalifurahia.
Tunasema tunawapongeza na tunawapatia mkono hao vijana ambayo wako na hiyo peace initiative, na Mungu akitujalia tukipata hii kiti tutawapromote, tutawasupport na tutakuwa nao bega kwa bega.
Matumaini ya wasanii hao wachanga ni kwamba sanaa ya uchoraji itaendelea kuwa na manufaa kwa jamii, mbali na kusalia kama kumbukumbu wakati huu na hata baada ya uchaguzi. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Naam, asante sana Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo. Na jopo la kutatua migogoro la tume ya IEBC limetupilia mbali kesi zilizowasilishwa dhidi ya gavana wa Taita Taveta Granton Samboja.